Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Majani. Huyu jamaa aliwahi kusema pia juzi kati kwamba amefanya career ya muziki kwenye swala la production kwa miaka mingi sana, lakini bado anaona production haijawahi kumlipa kibongobongo, system ya bongobongo haijawahi kumlipa, mpaka anatamani kutoka na kwenda kuwa nje, kufanya kazi nje, nchi za nje. Kama producer mchanga ambaye you are on top this time, kauli kama hizi zinakufundisha nini?
Mimi najifunza vingi kwa sababu wale ni mabrother wamepitia vitu vingi. Najifunza vitu vingi kutoka kwao kwamba okay, kumbe inabidi tufanye vitu vingi na tujaribu kupigania system ya Tanzania ichange ili sisi tufaidike. Kama mabrother walikuwa wameona kabisa kwamba swala hili litakuja kuwa na tatizo, wamepitia vitu vigumu, wamefanya vitu vikubwa, lakini mwisho wa siku hamna cha maana ambacho kimewalipa zaidi. Kwa hiyo sisi kama sisi inabidi tuangalie, tujifunze kutokana na mabigi, watu kama malejendari wakina Majani wanalipigania swala hilo. Kwa hiyo inabidi sisi tuwe bega bega, tuone okay, sisi tunatumia system gani au sisi tunakuja vipi kukava na hili swala tukishirikiana na ushauri wao, tupate ili kulifumbua, tupate ufumbuzi wa hili swala. Je, tunajilipa vipi? Tunajiongeza vipi behind kufanya tu production? Yeah.
Kwenye album ya Diamond Platnumz, A Boy from Tandale, umeparticipate kwenye ngoma alomshirikisha Vanessa Mdee, Far Away. Tupe experience ya kufanya kazi na Diamond, lakini pia Diamond ni msanii mkubwa. Kuwa miongoni mwa watu walioweka mikono kwenye album yake imekupa mileage gani?
Imenipa mileage kubwa, imenisaidia kikubwa sana kwa sababu imenifanya ni move, nimekutanishwa na watu wengi, watu wengi wamenicheki kupitia Vanessa, kupitia Diamond. Mashabiki pia wengi wamekuwa wamejaribu kunifuatilia na kuona ukubwa wangu. Mimi nimepata collab nyingi za nje, international collabs ambazo siwezi kuzisema, lakini imenisaidia pia, imenitengenezea connection kubwa na heshima. Yeah.
That's a nice thing. OMG ni kundi ambalo linafanya poa sana and umekuwa ukifanya nalo kazi sana kuliko maproducer wengine. Nadhani pia sidhani kama wamesha kufanya kazi na maproducer wengine. This time wamekuwa wakilalamika sana kuhusiana na the management, mara hawatoi videos, kumekuwa kuna uongozi wao hauko sawa and those stuff. Hawa ni watu wako wa karibu sana. Tatizo ni nini hapo?
Mimi nahisi swala hilo la OMG, OMG wanafanya kazi, wako Switch kama kawaida. Masuala mengine nadhani ni kwa masuala ambayo wanahitaji kuongea na management yenyewe ili kukaa kuongea nao ni jinsi gani tunaweza wakaliongelea kiundani zaidi, kwa sababu mimi wale ni ndugu zangu, tunafanya nao kazi kama familia, wote tupo Switch pale, na taarifa za kwamba hawapo Switch au wana tatizo, mimi sio mimi mtu wa kuziongelea, ni wao wenyewe au management kuiongelea.
Now, so far unadhani tatizo liko wapi?
Mimi sijui, wao ndo wanajua tatizo liko wapi na management inajua tatizo liko wapi. Lakini mimi naona kila kitu kiko sawa na mimi tunafanya kazi kwa sababu kazi inatoka. Kwa kama kuna mambo mengine ambayo unasema sio mimi wa kuyaongea, ambao mashabiki wanayaona na wao wanayaona na management inayaona na matokeo yanaonekana. Kwa hiyo ni wao kuongelea na management kuliongelea. Yeah.
Nice. Na wewe pia unayaona.
Yeah, na mimi pia nikisema mimi nayaona kwamba mimi hapa ni mtu ambaye nafanya nao kazi, nipo nao tupo nao sehemu moja, tunafanya kazi sehemu moja. Kwa hiyo ni ndugu zangu, tunaishi vizuri na management tunaishi vizuri. Kwa hiyo kama kuna masuala mengine ya kikazi ambayo hayako sawa, basi wao ndio wa kuyaongelea au management na kuongelea. Mimi I'm out of it, yeah.
Nice. Safi. Sasa umekuwa pia ukifanya kazi na Rayvanny kutoka WCB Wasafi. So far ukaribu wako na washikaji wa WCB Wasafi upoje?
Wale ni wanangu ambao tunafanya kazi. Unajua mimi ni producer. Watu wanapenda vitu vizuri kila siku. Kama mtu unafanya vizuri, basi mtu anaweza akakucheka kafanya kazi na wewe. Kwa hiyo ni wanangu tunafanya nao kazi kama wasanii wengine ambao wanakuja kama weusi kama kwa hiyo ni wanangu tunafanya kazi vizuri, yeah.
Rich Mavoko kaachia track yake hapa juzi. Ni bonge moja la track produced by wewe. Hii ngoma ilirekodiwa lini?
Ni ngoma ya muda muda ile juzi, sijajua ilikuwaje imetoka, lakini nahisi yeye ndo anaweza akasema kwa nini imetoka na yeye alivyoitoa, yeye aliitoa, lakini ni ngoma ambayo ilirekodiwa muda ikafanywa marekebisho juzi, yeye akaitoa alivyoitoa yeye, lakini hivyo.
Kwa maana wakati inakuwa released hakukwambia chochote?
Hatujaongea, lakini hivyo kwa released alivyoiweka YouTube channel yake akaniambia tu nimeitoa ile ngoma nimeweka YouTube channel yake, mipango mingine itakuwepo. Kwa hiyo still mimi nasubiria kwa sababu mimi ninachokifanya nafanya ngoma nasubiria baadaye inakuja kutoka nini. Kwa kama kaitoa kaiweka YouTube it's all good, kwa sababu mwisho wa siku sio kila ngoma lazima utangaze kila nini. Kwa hiyo ni yeye na system yake na yeye alivyoona ameitoa ameweka YouTube ya.
Okay.
Na umesema pia ilikuwa ilifanyiwa marekebisho. Ni marekebisho gani? Kuna vitu vilitolewa ama ni nini?
Hamna kitu kilichotolewa. Marekebisho kwa mfano maneno, labda unajua nyimbo lazima ufanye nini wanaita, ufanye marekebisho. Kwa mfano kuna neno umekosea, kuna mistari unataka kubadilisha. Ujue nyimbo mpaka inatoka inabidi ikaguliwe nyimbo zote, naona kama Pochi Nene, Hesabu ya Weusi, finalization yake lazima muangalie final. Hii melody kama sio nzuri tubadilishe melody. Kwa hivyo ni vitu vidogo, kumalizia beat, mixing nini.
Noma. Wakati hii ngoma inarekodiwa, management yake ya WCB Wasafi ilikuwa inashiriki kwa namna moja ama nyingine?
Mimi nachojua Mavoko yuko Wasafi, sijui kuhusu mimi, yani sijui kuhusu hivyo vitu vingine. Yani mimi toka zamani najua hivyo, toka zamani, na kama wewe unavyojua kwamba yuko Wasafi, na wewe unajua yuko Wasafi, basi na mimi ndo kama hivyo. Mimi ni producer tu ambaye nafanya nyimbo.
Support ya management wakati inarekodiwa ngoma.
Sasa management hii, hamna msanii ambaye anayekujaga studio. Wasanii wote mimi naofanyaga nao kazi, hamna msanii ambaye anakuja na manager wake studio, hamna. Wasanii wote wanavyokuja kurekodi ni msanii. Management na play part yake sehemu nyingine, na wasanii wana play part yake kwenye kuja studio. Sasa management ikisema ije studio, sasa studio kutakuwa sio tena studio, itakuwa management tena inakuwa studio. Hamna. Wasanii wengi wanakuja kina Rayvanny, wakina Nikki wa Pili, wakina Whozu, wakina Sheb Medicine, wote wanavyokuja studio tuna hype kama wana tu, kina Country Boy. Kwa hiyo masuala ya management na nini mimi huwa nakuaga nayo mbali, sipendi kujua kuhusu management yako. Nachojali mimi tufanye kazi nzuri, itoke watu wapende.
And apart from being washikaji ile, I mean, kwa kikazi na Richard Mavoko, mna ushikaji wowote in lifetime sasa?
Tuna ushikaji, mimi na washikaji wote. Mimi kila mtu naifanya naye kazi ni mwanangu. Mimi napenda kufanya, kabla sijafanya naye kazi lazima tutengeneze ile image ya urafiki.
Okay.
Yeah.
So katika huu urafiki ambao uko nao sasa na Mavoko, ashakwambia nini tatizo sababu ya yeye kutokupost Instagram, kuonekana yupo kimya sana?
Mimi nadhani angetafutwa yeye aulizwe, mimi sijui chochote.
Wewe pia hujamuuliza.
Mimi na sipenda kufuatilia personal issues za mtu, unajua. Vitu vingine sio havinihusu. Kwa hiyo angetafutwa yeye angeulizwa, ingekuwa vizuri zaidi.
Kuna rumors mtaani kwamba ukimwangalia mtu kama S2Kizzy ni mshikaji ambaye hana maelewano mazuri na maproducer wenzake ambao wapo in the same industry. Ukweli wote?
Mimi wanangu na chill nao, mimi na wanangu ambao na role nao. Mimi na Ray ni role model wangu, juzi nikopo naye. Aba ni mwanangu, juzi nikopo naye. Mimi nimepost picha Yogo, maproducer wengi wote.
Vipi kuhusu Mr. T?
Mr. T wote wanangu tuna chill, tunafanya kazi. Kama umeona ngoma ya labda Billnass, mwisho wa siku Mr. T alienda alifanyia final, alifanya mastering. Mimi nilikuwa sipo, nilikuwa na mambo yangu. Akaamua Billnass akamwambia, nikamwambia akafanye kwa Mr. T fresh. Kwa hiyo we all good. Sisi ni maproducer, na juzi kama watu wameona Insta tumeposti, tulikuwa maproducer wengi wakina Mr. T, Aba, Yankizi. Kwa hiyo unajua unavyokuwa watu wanazidi ukiwa unakuwa competition inavyokuwa kubwa, watu wanavyokuwa wengi na mahaters wanakuwa wengi, wachonganishi wanakuwa wengi. Kwa hiyo mimi nachoamini kwamba mimi nafanya muziki wangu na base kwenye muziki wangu, nachoangalia mimi napiga hatua gani kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Juzi nilikuwa na mwanangu mmoja anaitwa Chakalaka the Best. Akaniambia bwana, ukikutana na S2Kizzy muulize sababu ya maproducer kibongo bongo beat zao kuwa zinafanana, yani ukisikiliza beat hiyo tu unajua huyu S2Kizzy huyu. Alafu hii beat mbona inafanana na ngoma fulani ambayo ameshaiproduce S2Kizzy, huwa inasababishwa na nini?
Inategemeana na malengo ya nyimbo. Kwa mfano, sisi tumefanya mfano, nakupa mimi mfano. Sisi tumefanya Chombo ya Rayvanny. Tulifanya kwa Rayvanny kuangalia soko la Nigeria. Ukiangalia Nigeria wana muziki wao saizi unaitwa Shaku Style, unajua, ambao wanafanya kina Wizkid na ambao wanaupenda. Kwa hiyo malengo yetu sisi ilikuwa tukifanya ile ngoma tunalenga soko fulani, itaiti huko, lakini sisi tunajua tu kuna sehemu fulani itafika, itapendwa pia kama inavyopendwa huko. Kwa hiyo kwenye kufanya kitu chochote, hata beats unavyofanya unakuwa na malengo. Okay. Mimi nikikwambia nyimbo kama Chombo imeniletea connection kubwa, kwa mfano wananicheki maproducer kama wa Nigeria. Oh, are you from here or what? Naambia mimi I'm from Tanzania. Okay, tunaweza tukashare ideas wakina kila tune ambao wanafanya kina Wizkid. Kwa hiyo mwisho wa siku mtu anaweza ka hate kitu lakini asijue malengo yako ni wa kufanya kitu fulani. Ndio maana hata Kanye anavyo bring out new ideas au nini, anakutana na opinion nyingi nyingi. Kwa kukopi sio kukopi, usikopi kitu ila jaribu kufanya kitu chako, unganisha na cha mtu mwingine, ukifanya fusion ndani ukatengeneza Bongo Flava. Kwa mfano Rayvanny mule kaimba Bongo Flava lakini kwenye beat ya Shaku ambayo Nigeria ina trend. Umeona? Kwa hiyo Bongo Flava inakuwa inatangazwa, fusion ya msanii inatangaza, production wise pia inakuwa. Yeah. Na sometimes mtu kama DJ Mustard alikuja na sound yake. DJ Mustard alikuja na sound yake ambaye beats zake zilikuwa zinaenda ili watu wakuelewe. Kwa mfano Mr. T ana sound yake anaitwa Palazzo Beats, unajua?
Watu wamemzoea, wanajua Mr. T, this is Mr. T. Na ile ni sound yake. Kwa hiyo hata wewe producer mdogo, wengi ambao wamewa inspire wakija wanakopi kwamba Mr. T. Kwa hiyo kile ni kitu cha kujivunia kwamba nilikuja na idea yangu na watu wakakipenda wakakifanya. Lakini na mimi pia na style zangu najua hivi na hivi. Kwa hiyo sometimes pia kuna sound yako unakuja nayo, lakini pia unabidi, kwa mfano kama mimi napenda niwe na sound yangu, lakini pia napenda nibadilike, napenda pia nifanye vitu tofauti ambavyo watu hawajategemea. Ukisikia beat ya Mwani tofauti, ukisikia Uongo na Umbea ni trap lakini tofauti. Ukisikia beat za Ozu ni tofauti, ukisikia beat za Rich Mavoko tofauti, ukisikia Far Away ni tofauti, ukisikia nyimbo za yani unajikuta man, unajua. Kwa hiyo mimi na sound yangu, ila mtu akikaa atajua huyu ni S2Kizzy, ila kapiga tofauti, huyu kapiga hivi, kapiga hivi. Kwa hivyo
Asa TikTok mwanangu, mimi nakwambia sasa, sikiliza S2Kizzy. Wewe ndio unasumbuliwa sana na matatizo ya mapenzi. Mimi nakutafutia mwanamke mmoja tu kutoka kwenye Bongo Movie au Bongo Flava ambaye mwanangu wewe bwana utadate naye kwa siku moja tu, alafu unaamini siku yako itakuwa imeenda poa sana, utaisahau hiyo siku. Atakuwa nani?
Mimi nipo kwenye relationship.
Hatukatai. Sasa hapa tumeongelea swala la kwamba okay, unaweza kuwa kwenye relationship lakini kuna mwanamke huyu bwana noma.
Mimi nipo kwenye relationship alafu nikisema namtaka fulani sasa nitakuwa nimemtamani huyo. Sasa si bora ningemtafuta huyo ili niwe naye siku zote.
Lakini sio dhambi unajua.
Sawa, sio dhambi, lakini nataka niseme kwamba nahisi nimekuwa satisfied sana mtu niliona.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.